Mkuu wa Wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda ameanza ziara yake ya kusikiliza kero za wananchi kwenye wilaya yake ya Temeke, na leo Agosti 24, 2024 ameanza ziara hiyo kwenye kata ya Toangoma. Akiwa kwenye kata ya Toangoma, wananchi walilalamikia kuhusu mipaka na urasimishaji wa ardhi.
Kamati ya urasimishaji tulipokea kampuni ya urasimishaji katika mtaa wetu wa Goroka B kwa ajili ya kuja kupimiwa wananchi viwanja makazi yetu na kupatiwa hati miliki. Lakini baada ya kuipokea ile kampuni iliingia site na kufanya kazi na kuweka ramani na kila kitu, na wananchi walichanga pesa asilimia kubwa sana. Baada ya hapo hiyo kampuni inaitwa UNEDA iliondoka, UNEDA iliondoka katika mtaa wetu wa Goroka B pasi na kukamilisha jukumu tulilokubaliana.
Inaitwa
Suala hilo la mipaka na urasimishaji limetolewa ufafanuzi na mtaalamu aliyeambatana na mkuu wa wilaya kwenye ziara hiyo.
Kuhusiana na urasimishaji, amezungumzia urasimishaji hapana, hii kampuni ya Smart. Kweli kampuni ya Smart tunaifahamu, iliingia mkataba na manispaa kupima mitaa ya Toangoma pamoja na Masuliza, lakini changamoto ilikuwa katika kuwapimia wale watu wa Masuliza ambao kimipaka wanaonekana wapo Mkuranga. Kweli walichukua pesa zao, waliwapandia mawe, lakini zile kazi baada ya kupelekwa kule wizarani, kulingana na mifumo yetu ya kimipaka na system ambayo tunaitumia sasa katika upimaji, imegoma kuzitambua ule upimaji ambao unafanyika upande wa Mkuranga, lakini kinadharia tunachukulia huko Dar es Salaam. Kwao wamekwama wale wananchi. Ingawa tumepambana kweli na ofisi ya kamishna, lakini wakasema system imegoma, labda tufuate utaratibu. Tukishatatua swala la mipaka, basi tuwaelekeze watu wa mifumo wale warekebishe ile mipaka. Sasa wale watu ambao wamekwama katika urasimishaji katika mtaa wa Masuliza basi watambulike, wapo huku mkoa wa Dar es Salaam, mtaa wa Masuliza Temeke, lakini mpaka watakapokuwa wamemaliza usuluhishi wa mipaka ngazi ya mkoa.
Vile vile wananchi wamelalamikia kukosekana kwa ushirikiano baina yao kwenye masuala ya ulinzi na usalama, yaani ulinzi shirikishi.
Na ikiwezekana sisi ni wastaafu, mimi ni mstaafu wa jeshi, ikiwezekana tutumieni. Tatizo unakuta viongozi wetu wanatuona kama watu tumekwisha, lakini tuna akili timamu, tunaweza kushirikiana tukafanya ulinzi unaokubalika, alafu hivi vitendo tukavimaliza. Hamna haja ya kumsumbua OCD huko sijui nini. Sisi wenyewe ulinzi kujilinda tunaweza. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Aidha, mkuu wa wilaya akatoa ufafanuzi na mapendekezo juu ya suala hilo la ulinzi na usalama kwenye kata ya Toangoma. Pia ametoa rai kwa viongozi wa serikali za mitaa, kata na vijiji kutenda haki kwa wananchi ili kuimaliza migogoro ya ardhi.
Hiki leo kikao chetu cha kwanza toka mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kuja na thermometer kupima kama joto limepanda au limeshuka, kujua viungo vyangu vikoje ambao tunafanya kazi, wapi pamelegalega, wapi pamenyoka, na nimepata kupajua wapi pamelegalega na wapi pamenyoka, nimejua. Lakini kikubwa niseme kwa watumishi wenzangu, kata ya Toangoma ni kata ya pili kwa ukubwa kwenye manispaa yetu na inaongezeka kukua kila siku. Katika wilaya yetu ni kata ya Toangoma pekee ambayo unaweza ukakuta kuna eneo limepimwa kubwa alafu watu waje jenga. Ni Toangoma peke yake. Unaweza ukakuta kuna eneo kazani halina mtu, kumbe lina. Ndio kata inayoongoza kwa migogoro ya ardhi kuliko kata zote. Lakini ni kata ambayo inatupatia uelekeo, baada ya mwaka mmoja itakuwa ni kata yenye watu wengi kuliko kata zote. Mgogoro wa NSSF ukiisha, maanake watu watajenga, watahamia, si ndio? Mwampemba vile vile, Vikunai vile vile. Haya maeneo katika ukubwa wake tutarajie baada ya miaka 2 tutakuwa na watu 300,000 hapa.
Sasa watu 300,000, spidi ya maendeleo ya watu lazima iende spidi ya maendeleo ya huduma. Jambo la kwanza ni sekta ya maji. Toangoma ni mji mpya unaohitaji maji ya uhakika ya DAWASA. Meneja wa DAWASA, swala la Toangoma halipaswi kuwa kwenye ile mipango ya bajeti za kawaida. Tukisubiri bajeti za kawaida, maji hatuleti hapa kesho wala kesho kutwa. Tuiandikie mkakati maalum na hoja maalum. Toangoma ni sehemu ambayo vilipimwa viwanja 20,000 na wizara. Tafsiri yake huduma za barabara na maji ziko kwenye mipango, sio swala survey tena. Tunajua Masaki kutakuwa na kaya ngapi, ukienda Changanyikeni wangapi, inajulikana kabisa. Kwa hiyo hatuna excuse ya survey kwa Toangoma. Survey ilifanyika kabla hata mimi sijamaliza chuo kikuu Dar es Salaam. Miaka 2002 walifanya tu survey. Sasa tutakuwa viongozi wa ajabu sana, tunakalia makabrasha bila kuyafanyia kazi, na wakati watu walishafanya kazi miaka 20 iliyopita. Hakuna mtu atakayetuelewa. Jambo la pili, ninaumwa sana na migogoro ya ardhi. Wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji, dhambi yenu ni kubwa, mnaweza msione pepo. Kila sehemu ambayo nimekuta mgogoro wa ardhi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa anajua au yumo au kashiriki, mjumbe wake yupo, na siku hizi imeanza kuwaingiza na mabalozi. Nichukue wito huu kuomba mabalozi. Mabalozi ndio mnayejua historia ya maeneo. Sio kila kitu msaini, mnasaini na haki za watu. Kuna siku itakuja kukurudi. Mambo yanayotukuta hapa sasa hivi ni aibu. Nafika pale mimi nakuta watu wametapeliwa eneo, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa uliidhinisha. Unategemea mwananchi yule aamini nini? Hivi kweli leo mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mtendaji unaweza ukatoka hapa kifua mbele kuambia wewe mwananchi ulitapeliwa, na wakati mkataba umesainiwa kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Hatuwezi kwenda hivyo. Migogoro hiyo ingeisha zamani sana, kwa sababu watendaji chini ya mtekelezi wajibu wenu. Mnaweza mkasamehewa kwenye mambo mengine, kwenye ardhi siwezi kuwasamehe, kwa sababu hili ni makusudi. Sifa ya mwenyekiti wa mtaa ni kujua mtaa wako na mipaka yake. Inakujaje? Ilikwenda Mwampemba pale, yaani mpaka serikali na yenyewe ikatapeliwa. Ardhi ya NSSF wakaambia ile eneo la Mwarabu. Baadaye Mwarabu akatoka, serikali mtaa ikadanganywa sehemu ya shule, bwana kuna mtu mwingine akaja jamaa na makablashi tapeli tu, akasema sasa mimi serikali ya mtaa ninawakatia hapa, mtajenga shule hapa, mtajenga zahanati. Wakampigia na makofi na kuku wakampatia. Wakaenda kwa mkurugenzi kuchukua greda kukwaa, wanakwaa NSSF wamefika kwenye eneo lao. Sasa unajiuliza mpaka serikali ya mtaa inadanganywa kwenye eneo lao. Hii ni shida kubwa. Kama serikali imedanganywa, je, wale wananchi mtasema nini? Tunakosa uongozi thabiti. Mimi niwaombe sana kwenye hili tulisimamie. Migogoro ya ardhi inatosha, hatuhitaji mingine. Nimefanya kazi miezi 4 Toangoma tu, sina kata nyingine migogoro, miezi 4. Ndio nikasema napofungua ziara yangu isiyokuwa na kikomo, Nitumie vile vile kufunga mjadala wa ardhi Toangoma. Wale wahusika wanajua na wale wa Mapemba niliwaambia nini wanapaswa kufanya. So tuko na kamati kamati nyingi. Wale wa Malela tunaendelea kukamilisha yale mahitaji yao. Ile NSSF iangalie namna ya kuachia yale maeneo katika nafuu. Lakini tukumbuke kwamba yale maeneo yote wananchi mmeyavamia ya NSSF. Sisi tunaingia wapi? Tunaingia serikali kwa sababu tunaona madhara kwa jamii yanakuwa ni makubwa sana. Unapoongelea familia au nyumba 150 ni wavamizi, na ukizingatia zile nyumba walijenga kwa kuungaunga, mpaka mtu anaijenga ile nyumba imemgharimu miaka 7, siku anapaua na kuhamia anaambiwa yeye mvamizi. Tutaua watu wengi kwa ugonjwa wa moyo ama pressure itadondoka. Sasa hebu tujaribu kutengeneza mazingira ya kuongea. Yawezekana ndio wamekosea sawa, lakini kidogo na sisi kama binadamu katuingie. Watanzania tunajua, tunafahamiana sana hali zetu. Nilikaa nao kwenye kamati pale wote tukaulizana, jamani, hebu niambie nani hapa miongoni mwenu aliwahi kupata milioni 5 za wakati mmoja akaenda kununua kiwanja? Wale wajumbe niliowatuma Malela hakuna hata mmoja aliwahi kununua kiwanja akiwa na milioni 5. Sasa nikamuuliza milioni 15 huyu mtoto huyu mwananchi ataitoa wapi? Kama sisi watumishi hapa katika maisha yetu ya makuzi, hakuna siku tulinunua kiwanja tukiwa na keshi wakati mmoja. Hasa hii maana yake nini? Tunapaswa kuwasaidia wananchi uelewa. Viongozi tushike nafasi zetu, tusitawaliwe na tamaa. Jambo jingine, mzee, nimefurahi sana kwa ujasiri wako ile swala la nani la bondeni kwa mzungu. Katika akili ya kawaida ukimsikiza yule mzee vizuri sana na umri wake, yule mzee ana historia ya eneo, ametusimulia vizuri sana. Katuambia mzungu alilipenda akawalipa wale wakazi 100,000 moja. Baadaye serikali ikamuondoa, wakaendelea kulimalima mboga pale. Manispaa yetu hiyo hiyo ikataka kuweka stendi ya kwenda mikoani, si ndio? Baadaye serikali hiyo hiyo ikaenda kuona ile eneo ni hatarishi. Nanielewa eh? Hatarishi. Alafu ikaenda kumilikisha mtu mwingine sehemu hatarishi. Hesabu kichwani inakataa. Nimemwomba dasi kwenye hilo, hebu nitengenezee kamati maalum ya watu waadilifu wakachunguze pale, naona kuna mkono mchafu umepita. Hesabu kichwani inakataa. Nijiridhishe tu, nijiridhishe kweli, sababu haiwezekani manispaa wote wakaona hii eneo ni hatarishi, alafu ili mtu akae pale, si manispaa ndio wanasema hii sehemu sio hatarishi. Kwa matumizi ya serikali ni hatarishi, kwa mtu binafsi sio hatarishi. Kesho ikimkuta hatarishi, serikali itamlipa gharama. Maji yakijaa pale, yule bwana tutamlipa fidia, kwa sababu serikali tulimwambia hiyo sehemu salama, ilipie kodi na hati yako ni hii hapa. Tunaingiza serikali kwenye matatizo tu, tusifike huko. Na nyinyi watu wa ardhi, shida ni nini? Na nyinyi hamtafika mbinguni kabisa. Yaani haiwezekani katika akili ya kawaida la serikali umesema hili ni hatarishi. Kwa nini hiyo hatari unampelekea mwananchi? Ili tupate nini? Sinapita hivi kunai pale darajani, mnaona? Sinaanza mnaziona nyumba zinaanza kusogea bondeni, mnaona eh? Wale wote wana hati, alafu yale maeneo ni hatarishi. Siku mafuriko yakijaa, mnanijia mkuu wa wilaya na waambie ni hakika mkija mimi siwasikilizi na sitakuja kuwasaidia. Yale maeneo ni hatarishi, yale maeneo ni bondeni. Jengeni, maji yakija yakiwasomba, msithubutu kuja kwangu, sitawasikiliza.
Haiwezekani kila siku tukaongea jambo hilo hili. Bonde la Mto Mzinga mnajua kabisa linakupwa na kujaa kwa maji ghafla ghafla. Miaka miwili maji hayapo, mwaka wa tatu maji yana overflow. Mimi niwaambieni, tumechoka kuwahamisha, tumechoka kuvunja nyumba, basi Mungu atatusaidia kuzivunja. Hakuna namna hapo. Nikija utagombana tu na mimi, utaniambia una watoto hapa, basi Mungu atusaidie. Nirudie kuwashukuru sana wananchi. Mkutano wetu umekuwa mzuri sana. Wenzangu wamepata kujua nyinyi mnataka nini.
Akizungumza na HOTBIZ TV, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amewataarifu wananchi kuwa ziara yake ni endelevu na itafanyika tena Septemba 5, 2024 kwenye kata ya Kijichi.
Kusikiliza jambo jingine na kutatua jambo jingine. Ndio kwa lazima niwe na watumishi wote wa serikali pamoja na taasisi zake za umeme, barabara, maji, ili tuweze kufika kwa wananchi kwa karibu zaidi. Kwa nini tumeamua kutumia mfumo huo? Mimi kila asubuhi watu wanakuja na kero za wananchi, lakini kwa jinsi ninavyoona kuanzia asubuhi mpaka saa 5 wale nao wasikiliza na wengine naacha kutokuwasikiliza ni wengi zaidi. Ni afadhali niwafuate waliko, nikatenga masaa machache nitawasikiliza wengi kwa pamoja na nikajibu maswali ya eneo husika. Hili zoezi litakuwa endelevu, tutaendelea mpaka tutamaliza kata zote.